Mtindo tunaoishi sasa hivi sio sawa na mtindo wa zamani, na wala hatuwezi kulinganisha. Hivyo vijana wa sasa hivi na vijana wa zamani, ukimleta kijana wa zamani hapa akakuelezea habari za mtindo wa maisha alioishi zamani na huu tunaoishi sasa, bila shaka utaona tofauti kubwa kwa upande wa mavazi, kwa upande wa chakula na maisha kwa ujumla, hata kwa upande wa mawasiliano. Vijana wa zamani, mtindo wa maisha kwa habari ya mawasiliano walikuwa wanatumia barua. Sasa hivi hatutumii tena barua. Mtindo wa maisha tuliona sasa hivi hauturuhusu tutumie tena barua, ni kama vile barua inatuchelewesha.